Ni nani?
Mpenja namba 2 ndugu yangu.
Mpenja namba 2.
Yeah.
Kivipi?
Najua kuitangaza ngoma kama mwenye Mbaraka Edison.
Twende kazi.
Unataka game ipi ambayo nikupe kidogo?
Ya Simba na Constantine.
Simba na Constantine. Kwa bahati mbaya kidogo wale wachezaji wa Constantine
Basi weka Simba na Yanga.
siwezi kwenda Simba na Yanga, nakupa mechi ya Simba dhidi ya Nkana FC. Haya, hapa ni jijini Dar es Salaam na huu ni uwanja wa Mkapa, Estadio de Benjamin Mkapa.
Wewe.
Na mimi ni Mbaraka Edison Mpenja, mwamba wa Malila, sauti halali, fahari ya Utete, na kuletea mpambano mzito sana kupitia Mpenja TV. Na mimi ndo Edison Mpenja. Hii mechi ni ngumu, mechi ya kiume, mechi ya kukata na shoka kati ya Simba Sports Club dhidi ya Nkana Red Devils. Wengi wanapenda kujiita mashetani wa Kitwe pale Zambia. Wakati goalkeeper nikianza kwa haraka haraka majina magolikipa, Alan Chibwe kwa upande wa Zambia, Musa Hassan Kesi Ramadhani, wakati Edison Munganga, Nelson Chisala na Walter Elson Bwalya. Lakini kwa ufupi tu nikirudi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ni goalkeeper ni Aish Salum Manula nambari 1, nambari 2 ni Nicolai Giani na nambari 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, wakati Erasto Edward Nyoni dhidi ya Pascal Serge Wawa, wakati Jonas Gerald Mkude atasimama nambari 6, nambari 8 ni James Kotei, wakati winga ni HD Pasi Hassan Dilunga, na huku akisimama Emmanuel Anodioku na MK14 dhidi ya
Meddie Kagere. Faili amepotea ila uko vizuri.
bwana, wacha tuendelee baba.
Yaani Mpenja mwenyewe kabisa.
Vipi wewe?
Tumalize kwenye goli sasa, tusikie kwenye goli.
Ya kwenye goli ya kule.
Kwenye goli.
Kwenye goli. Wakati tunaenda kwenye goli, wakati Erison Chisala anakwenda, Chisala anaingiza pale. Wow, Bwalya! What a goal! What a ball, ana aggregate. Wakati kule Kitwe Zambia akifanya kama alichokifanya uwanja Benjamin Mkapa, na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi hawaamini kinachotokea. Wakati nikimwangalia MK14 jasho likimtiririka na Emmanuel kwa na tabasamu la uongo hapa. Wacha tuone nini kitatokea. Ndio ile ile tunachosema do or die itafanya kazi ama vipi? Wacha tuone. Hii ndo Simba bro.
Simba Sports Club. Yaani wewe Mpenja mtupu.
Baba, haina shida, haina shida mamangu.
Unaweza.
Haina shida. Ila leo kitu kimoja mama, Leo tuna furaha.
Mnyama.
Tupo Mwembe Yanga, tunashukuru mmekuja. Tunaangalia matukio muhimu ambayo naamini ndugu zetu nao pia wataiga. Hii ni kitu muhimu sana upande wetu.
Hivi tofauti ya Simba na Yanga hivi sasa ni nini?
Ya, tofauti kama leo sisi tunatafuta kuwa nani anaongoza kundi. Wenzetu walitafuta kupata nafasi ya kwenda kulevel nanio, kupata nafasi ya kuongoza katika na kuingia katika quarter final. Kwa hiyo sisi na Yanga tuna tofauti mkubwa. Tumeingia back to back mara 6 quarter final. Wenzetu Yanga hajafika. Kwa hiyo tuna tofauti mkubwa kati ya sisi na wao. Tumecheza mechi ngumu katika bara la Afrika. Hii Tanzania mpaka sasa hivi inasifika kimataifa kwa ajili ya Simba Sports Club. Wenzetu wanataka, ila wakitaka kufika tulipo lazima tufate sisi na sio kutuzalilisha sisi. Sisi ni timu kubwa kuliko Yanga. Kila unachokifanya ujue ni Simba. Kama leo unavyotuona, sisi tunakuja kufurahia kuongoza kundi, sio kufuzu kundi kama wenzetu. Umeelewa? Leo hii unaona Simba tuna furaha na nyinyi wenyewe Mpenja TV mna furaha kuja. Kwa hiyo ni moja hayo, sina mengine zaidi ya hapo.
Unamwambia nini Baraka Harrison Mpenja mwamba wa Malila?
Ni mtu ambaye namfagilia sana lili kabisa katika utangazaji. Kulikuwa na watu watatu nawafagilia, wa kwanza ni Kimwanza Baraka Mpenja pamoja na Chazi Hilali. Umeelewa bwana? Na marehemu Juma Nkamia kwa kweli nani marehemu siji marehemu nani siji yupo Juma Nkamia. Namfagilia sana yule blaza. Hawa watu hao katika kutangaza soka la Tanzania hakuna level yao. Umeelewa vizuri? Japokuwa sasa hivi kidogo Mpenja abadilike, Yanga wanamuibaiba, lakini Mpenja kwetu sisi.
Kumbe
Mpenja ni wa kwetu. Nadhani unajua alikuwa alisema unajua sasa hivi Mpenja hata katika mechi zetu za Simba kufika kidogo inakuwa ndio hivyo, unajua.
Yanga wanamuibaje?
Si unajua kuna yale magoli yetu alikuwa akitangazia chama baba, chama baba. Sasa wale watu wale mambo alikuwa akiwauma, wakafikiria labda kumchukua Mpenja ndo kuimaliza Simba. Sio hivyo, Mpenja ni mwana Simba na tunamkaribisha Msimbazi na tiketi yake akimfuata Mo.
Kumbe Mpenja Simba bwana.
Yule Simba kabisa. Sasa unamsikia babu
Mimi sijui ndo unaniambia leo.
atamtangaza Musonda katika mambo haya ya kimataifa. Tunamkaribisha kwa sababu jamaa ashatoka sasa hivi, asiogope, arudi nyumbani.
Unachezaje hiyo dance huko?
Huyo bwana anaitwa nani? J Kombati, shabiki wangu.
Hebu fanya kama unacheza sasa.
Nicheza hapo za kila Kombati. Naziweza, ila sasa sijui hata na umri.
Hebu jaribu kidogo tupashe.
Sema tuna Asante mamangu, asante sana.
Na walikuwa wanataka.